Ni Muhehe wa aina yake. Madaraja yote haya yaliyomo humu nchini yaliyojengwa wakati yeye ameajiriwa, ameyasimamia yeye. Daraja la Mkapa, daraja la Umoja, daraja hili, daraja la Kikwete, madaraja yote akishirikiana na wataalamu wake wa TANROADS. Nataka niwaambie huyu baba ni baba wa pekee. Kweli Mfugale amefanya kazi. Kama hiyo sheria ambayo waziri umeitaja na mimi niliitumia sana wakati nikiwa waziri, nilitumia wakati nampa daraja la Mkapa liitwe Mkapa, hakutaka. Nilitumia wakati naitwa daraja la Kikwete la Malagarasi. Nilitumia hiyo hiyo sheria wakati nalibadilisha daraja la Kigamboni kuwa Nyerere Bridge. Kwa heshima hiyo hiyo, waziri, kama utaniruhusu, kwa sababu huyu kila daraja amejenga yeye, kila daraja amechora yeye. Nakumbuka daraja la kuunganisha Tanzania na Msumbiji, nilimlazimisha akalala ofisini masaa 3. Huyu hapa Mfugale akalichora na akaenda kulisimamia, na akasimamia kwa niaba ya Msumbiji baada ya Rais Mkapa na Rais Chissano kukutana pale Ikulu Dar es Salaam. Mimi nitakuomba, ingawaje labda sio mahali pake, tutakapofika wakati wa kufungua ile flyover ya kwanza Tanzania pale Dar es Salaam, ambayo iko Kamata na ambayo pia huyu huyu amehusika kuichora na kuidraw, basi hiyo flyover ya kwanza Tanzania iitwe Mfugale flyover. Tusisubiri mpaka afe ndipo tuanze kusema pengo lake halitafutika. Lakini mimi hili ni ombi, kwa sababu sheria hainipi madaraka mimi, imekupa madaraka wewe waziri. Kama litakupendeza, kwa miaka yangu yote niliyokaa serikalini, ukweli kwa ukweli kabisa mbele ya Mungu, huyu baba anastahili hiyo heshima.